Naitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea, lakini vile vile ni mmoja wa viongozi wa taasisi ya vijana ambayo inahusika na masuala mbalimbali yanayohusu vijana. Uchaguzi wa serikali za mtaa ambao unategemewa kufanyika Novemba mwaka huu 2024. Mimi kama kijana, wito wangu mkubwa kwa vijana ni kwanza kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye uchaguzi huu. Kushiriki kwa namna gani? Kushiriki kwa namna ya kuchagua viongozi ambao watakuwa wanagombea katika nafasi hizi muhimu. Kwa hiyo, lakini vile vile vijana ni wakati pia wa kuhamasika kuendelea kuhakikisha kwamba hatutumiki vibaya, hasa katika kuharibu amani ya nchi yetu, kwa sababu nyakati za uchaguzi wakati mwingine huwa kuna watu wanaibuka nao na ajenda zao hasa za kuharibu amani ambayo inakuwa imekuwepo. Na mataifa ya Afrika chaguzi nyingi zimekuwa zikigubikwa na ukosefu wa amani, lakini pia ni njia ya pia watu wengine kutumia mianya hiyo kuweza kuharibu amani ambayo imekuwepo. Tanzania ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo nchi ya Tanzania inapaswa sisi vijana tuendelee kulinda amani yake kwa kuhakikisha kwamba hatushiriki kwenye vitendo vyovyote ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani wa taifa letu. Na kikubwa kuilinda amani ya nchi yetu na tuendelee kusimama pamoja kama taifa, maanake pia kuna maisha baada ya uchaguzi. Pia na kampeni ziwe za kistaarabu, tufanye kampeni za kubagazana, kampeni za kutukanana na kampeni zozote ambazo zinaweza zikawa zinasababisha uhasama zaidi kuwa mkali. Tufanye kampeni kwa kugombanisha au kwa kushindanisha sera za vyama vyetu husika na wagombea husika, si vinginevyo. Utaifa wetu, umoja wetu na mshikamano wetu uendelee kuwa pamoja sambamba na zoezi zima la uchaguzi na hata pale ambapo utakapokamilika. Asante.